Kabisa. Tuna watoto 12 wako boarding. Hapa tunalea watoto kwa sasa, tuna watoto 18 na baadhi ya watoto wengine wako mashule. Tulikuwa tunategemea kwamba leo ingekuwa ni sikukuu, lakini imekuwa sio sikukuu, kwa hiyo wengi wako shule na watoto wengine wako shule ambazo ni boarding. Kwa hiyo nimewaelezea kwa kifupi na baadhi ya changamoto ambazo wanapitia watoto, na tunawashukuru sana kuja kututembelea leo kwa sababu hiki kituo tumeanza kuhudumia watoto tangu mwaka 2013. Na tangu mwaka 2013 hatujawahi kupata dona kama nyinyi. Kwa hiyo kwa sababu matibabu ndio kitu kikubwa ambacho kinatukosa. Malezi ambayo tunawalea watoto wetu. Karibuni sana.
Tumeona ni vizuri kuja kutembelea kituo hiki. Changamoto ni kitu cha kawaida katika dunia na sisi tuko pamoja hawa watoto. Wakati wa sikukuu tumeona angalau tuje tuwaone na wenyewe wajisikie kama vile wana wazazi wao, kwa kuwaletea zawadi mbalimbali ambazo tutakuja kuwakabidhi. Kwa hiyo tunakutia moyo Flora, uendelee kuwalea hawa watoto, nasi tuko nyuma yako tukiwasaidia kwa uwezo wetu tulionao wakati wowote ule tunapoguswa. Watu mbalimbali kujitokeza kwa ajili ya kusaidia hawa watoto. Hawa watoto ni watoto kama watoto wetu tulionao majumbani, hawana makosa yoyote, wamejikuta wako katika hali kama hii. Kwa hiyo inahitaji upendo wa hali ya juu, tuwaelimishe na wenyewe wasome kama tunavyowasomesha watoto wetu, na hawa pia wanahitaji huduma hizo hizo. Kwa maana hiyo tunaomba watu mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kusaidia. Ni kazi ngumu sana kulea watoto kama hawa. Tulichonacho tunaomba tuwakabidhi. Sisi Azania Benki tunatoka tawi la Rock City sana, ndio maana leo tumewaletea zawadi.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitete, nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi, nitete, nitete, nitete mimi Flora, nitete, nitete, nitete mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima.
Kilichokuletea kwa siku ya leo. Mungu akabariki, akawazidishia pale mlipotoa, akawasaidia katika kazi zenu. Amina. Funga macho tusali. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba, tunakuja mbele zako sana wakati huu na umeweza kutujalia uhai Baba. Tazama sasa na wakati huu wageni umeweza kutuletea wageni nyumbani kwetu ya Jehova. Tunaendelea kushukuru Baba kwa neema yako na baraka zako ya Jehova. Kwa tazama wageni pale walipotoa Baba, ukaweza kuwazidishia katika kipato chao Jehova. Ukaweza kuwa nao katika makazi yao Baba. Hata benki hii Jehova, ukaanza kuwazidisha wateja Baba, ukaanza kuweka baraka zako juu yao Jehova. Ukaanza kuweka ulinzi Jehova hata katika familia zao, katika makazi yao Baba. Tunasema asante Baba, ukaendelea kuwa nao Baba. Ukaendelea kuwapa moyo kutusaidia kutoka kama sisi Jehova, kwa sababu Mungu katika chochote Baba atakachokuomba Mungu, ukaweze kuwa nao kwa watoto pamoja kushukuru Mungu.
Amina. Asanteni sana.
Amina. Asante mama mchungaji. Semeni asante. David.
Kesho mle pilau.
Kesho tutakula pilau, tutakunywa juice. Yaani kesho sherehe full full.
Ukafanya mbinu zote.
Kuweza kuwalea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.